Hujambo na karibu katika AfrikaWikiHii hapa Mwanzo TV. Mimi ni Maureen Medza. Tuanzie nchini Kenya. Mkutano wa Sagana 3 uliosubiriwa kwa hamu wafanyika katika ikulu ndogo ya Sagana. Katika mkutano huo, Rais Uhuru Kenyatta alimuidhinisha Raila Odinga kuwa mrithi wake baada ya uchaguzi wa Agosti 9. Kimbunga Emnati kiligonga kisiwa cha Madagascar siku ya Jumatano, huku kisiwa hicho kikiwa bado kinayumbayumba kutokana na athari za kimbunga Batsirai kilichogonga kisiwa hicho mapema mwezi huu. Nchini Burkina Faso, watu 63 wafariki dunia na wengine 70 wajeruhiwa baada ya mlipuko mgodini. Mlipuko ulitokana na vilipuzi vinavyotumika machimboni. Machimbo yasiyoidhinishwa yametajwa kuwa na ajali za mara kwa mara. Makumi ya raia na wanajeshi 40 wa Ukraine walifariki baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kutangaza operesheni ya kijeshi nchini humo mapema siku ya Alhamis. Katika mji mkuu wa Kiev, king'ora cha dharura kililia huku maelfu ya raia wa Ukraine wakiutoroka mji huo.
Kenya and Zimbabwe.
FIFA imeipiga Kenya na Zimbabwe marufuku kushiriki soka ya kimataifa kutokana na mwingilio wa serikali katika mchezo huo. Hii inamaanisha kuwa wachezaji wa Kenya hawawezi kushiriki mashindano ya kimataifa. Rais wa Senegal Macky Sall azindua uwanja wa michezo wa hadhi ya kimataifa. Uwanja huu wenye viti 50,000 uliidhinishwa na FIFA na ulipewa jina la rais wa zamani wa Senegal Abdoulaye Wade. Shukran kwa kuwa pamoja nasi, tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri.